Ni aje aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kuishia mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na PAULA KAJALA, DIAMOND Platnumz na Mange Kimambi. Kupitia ukurasa wa Mange Kimambi hapo amekuja na kutusanua siri nzito ambao sisi wenyewe tulikuwa hatuijui na imetushtua. Ameposti picha mbili ambazo ni ya PAULA KAJALA na DIAMOND Platnumz, na akaja kuandika caption fupi tu akasema hivi: za ndani kabisa, kuna siri nzito, subirini tu kidogo mtaijua. Za ndani kabisa, kuna siri nzito, subirini tu kidogo mtaijua. Akaendelea kwa kusema hivi: za ndani kabisa, kuna mdau kanitumia WhatsApp hii issue zaidi ya mara tatu, lakini nikaipotezea maana najua haiwezi kuwa na ukweli, lakini akaona haitoshi, na leo asubuhi asubuhi kanitumia maushahidi kibao DM. Yani mambo ni mazito. Yani mambo ni mazito. Akaweka emoji zake safi kabisa za kushika mikono kichwani, lakini akaendelea kwa kusema hivi: si mnajua kuwa kaka yupo Australia? Ehe. Sasa kabla hajaondoka mapapalazi wetu walimnasa mahala akiwa anasindikizwa airport na katoto kabichi. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini si juzi tu mliona mama mtu akimasa azingatie biashara aache mambo ya wakubwa, kumbe mtoto ashakuwa mkubwa tayari. Ila Simba shikamo. Oho. Simba shikamo. Akaweka emoji za kumnyoshea mikono kisha akacheka sana. Akaweka emoji zake safi kabisa amemnyoshea mikono. Ila Simba shikamo. Mange umetuacha midomo wazi hapa. Lakini akaendelea kwa kusema hivi: bila shaka Kilandake hizi taarifa zitakuharibia mudi kabisa. Sana unakatamani sana haka katoto licha ya kuwa upo na mama yake, ila usije ukaanza kupuliza mimoshi yako asubuhi hii, maana bado mapema sana. Bro kausha tu. Akaweka emoji za kucheka. Mange Kimambi kwa unamaanisha DIAMOND Platnumz anatoka kimapenzi na PAULA mwana wa Kajala kweli? Hayo ni maneno ya Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo. Lakini wadau mbalimbali na wenyewe walikuja akaanza kuweka komenti zao, na sisi tutapitia tu walichokiandika huku kwenye Mange Kimambi hapo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, akaweka emoji za kucheka, we aliyezoea hakomi. Aliyezoea hakomi jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, peleka huko umbea wako, peleka huko umbea wako. Lakini Mange Kimambi alikuja akasema, akamtag na kumjibu akasema hivi, jamani mimi kazi yangu kuwafikishia habari. Jamani mimi kazi yangu kuwafikishia habari bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kumekucha mjini mambo ni moto. Kumekucha mjini mambo ni moto. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi, mambo ni fire. Mambo ni fire. Akaweka emoji zake safi kabisa za fire. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, jinga sana nyie, mnajitekenya wenyewe eti mmepenyezewa habari. Najiuliza bila Konde sijui mngeandika habari aise, mashoga nyie. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kama ni kweli DIAMOND kazidi. Du. Shikamo DIAMOND. Kama ni kweli DIAMOND kazidi. Du. Shikamo DIAMOND. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, yawezekana make katoto haka hata shule imekashinda. Kazi yake kubwa yeye na mama yake ni kudandaza. Oho, oho, oho. Kazi yake kubwa yeye na mama yake ni kudandaza. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mimi niko pale nasubiri nisome komenti. Lakini huyu hapa alikuja akamtagi akasema hivi, hivi mnaosemaga niko pale pale mnaposema huwa hapajai, maana kila mtu yuko pale. Oh. Mnaosema mko pale, mnasubiri kusoma komenti, huwa hapajai, maana kila mtu anasema yuko pale, anasubiri mambo ya jipe. Mpenzi msikilizaji wa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe kuhusiana na Mange Kimambi alichokiandika katika app yake ya Mange Kimambi hapo, na sisi tukaamua kunukuu na kukusogezea huu umbea wa moto moto huu ili tuweze tu kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, hebu fanya kusubscribe ili ujihakikishie kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wingi pindi tu tutapokuwa hewani. Safi Online.
Ndo habari ya mjini.